Idadi ya watu waliofariki kutokana na uvamizi eneo la Kapedo, kaunti ya Turkana imefikia wanne. Watu wengine 14 walijeruhiwa kwenye makabiliano hayo yanayohusiana na wizi wa mifugo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Kwa mara nyingine tena, mauaji ya kikatili katika mpaka wa Baringo na Turkana, kaunti mbili ambazo zimezozania mpaka na eneo la Kapedo kwa miaka. Eneo la Kapedo likiwa ni chanzo cha uhasama uliokithiri kati ya jamii ya Pokot na Turkana. Kisa cha hapo jana kikisababisha vifo vya watu watatu na kufikia sasa idadi imeongezeka. Jumla ya watu wanne wameaga dunia kutokana na uvamizi huu wa punde zaidi. Kisa kilihusisha afisa mmoja wa polisi wa kitengo cha RDU na wajenzi wa daraja waliokuwa wakiendeleza kazi katika eneo la Kasarani. Afisa wa polisi pamoja na fundi watatu waliaga dunia kwenye uvamizi huo. Tukio hili limepelekea baadhi ya viongozi wa eneo hilo kukashifu mauaji ya kila mara na kutoa wito kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi kuwanasa majangili ambao hadi sasa wana silaha hatari wanazotumia kufanya unyama, kuendeleza wizi wa ng'ombe, hofu na simanzi kati ya jamii wanaoishi katika mpaka unaozozaniwa.
We wish to condemn in the strongest terms possible the attack of yesterday in Kasarani area, where we lost construction workers, including a security officer.
These incidences have been happening at the watch of the government.
And the government must move expeditiously to arrest and apprehend those terrorists.
Wafu walipelekwa chumba cha kuhifadhia maiti cha Kabarnet, majeruhi wakisafirishwa moja kwa moja hadi hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu zaidi. Elphas Lagat, Runinga Citizen.